Nasema wakati ulikuwa naibu wa rais ulichangia sana Wameru kuachishwa kazi katika nyanja tofauti tofauti katika serikali na ukiajiri watu wako. Pengine haya mambo ni ya ukweli. Jambo la pili, umekuwa ukinyorosha hao viongozi sana wakati tumekuja umewanyorosha sana kutoka MPs, senator, women rep. Pengine tu baadaye mwaka ujao wakwambie wanataka mfanye kazi pamoja, itakuwa rahisi kweli na vile mmenyoroshana kwa kiwanja?
Mimi hakuna Mumeru nimefuta kazi, lakini niliandika Wameru wale wanasemekana ni wangu. Mithika Linturi, mimi nilitafuta kazi yake ya kilimo, amefutwa. Koome, Japhet Koome, nilitafuta kazi ya IG, amefutwa. Mimi sikufuta Koome, mimi sikufuta Mithika Linturi. Tena nikuulize, hao wajumbe wa Meru waliniambia, wameambiwa na Ruto, wakinitoa maendeleo itakuja Meru. Tangu nitoke sasa ni mwaka moja unusu, barabara gani imekwisha? Wapi kumewekwa stima? Wapi Mumeru ameandikwa hata moja? In fact ni kufutwa, wamefutwa. Hata isipokuwa nilitoa makucha huyu Chief Justice Martha Koome, Ruto alikuwa anataka kumtimua. Hao wabunge wanaongea uongo. Ile kitu hawataki kukubali ni kwamba walihongwa na William Ruto kututoa kazini, wakakula pesa, wakaweka tumbo zao mbele, wakaambiwa na Ruto, toeni huyu mtu, akitoka Meru sasa barabara zitaisha, oh, tutaweka maji, oh, tutaweka stima. Ningetaka kuuliza hii wabunge yote tisa pamoja na yule nominated anaitwa Muthoni, tangu munitoe ni barabara gani hata moja imekamilika Meru? Ni project gani ya maji? Alisema atajenga damu nane Meru. Ruto aliambia hii wabunge, mkitoa Riggy G nitajenga damu nane. Wapi damu moja?